Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Salamu alaikum. Jana tulikutana tukazungumza, leo tunakutana tena kuendeleza yale ya jana. Leo tarehe 29 Oktoba, kwa kupitia mgombea mwenza Dr. Mheshimiwa Juma Duni Haji, nimewasilisha rasmi malalamiko yetu kuhusu mwenendo mzima wa uchaguzi mkuu wa 2015 kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Mzee Damian Lubuva. Tumeainisha kwenye malalamiko yetu kutokuridhishwa kwetu na mwenendo wa matukio mbalimbali, hususan utangazaji wa matokeo batili yasiyoakisi matokeo halisi yaliyopatikana kwenye vituo vya kupigia kura kama ifuatavyo. Kwanza, upunguzaji wa kura zangu. Pili, kuongeza kura kwa mgombea wa CCM. Tatu, tunaendelea kukataa dhuluma dhidi ya matakwa ya wananchi na jaribio la kutaka kubakwa kwa demokrasia kunaonekana wazi kutokana na mwenendo wa tume kuendelea kutangaza matokeo ya kura yasiyo ya kweli kwa kupoka ushindi wetu. Aidha, kumekuwepo pia na uporaji wa ushindi wa wagombea wa vyama vya UKAWA kwenye ngazi ya ubunge na udiwani. Kama tulivyoeleza jana, takwimu zetu sisi zilionyesha kwamba nilikuwa naongoza kwa zaidi ya asilimia 67, na sasa nimejiridhisha kwamba nimepata kura 10,268,795 sawa na asilimia 62 baada ya kukamilisha kazi ya kukusanya fomu za matokeo nchi nzima. Kwa hali hii, ninaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi initangaze mara moja kwamba mimi Edward Lowassa Ngoyai Lowassa ndiye mshindi. Naendelea kuwashukuru wananchi kwa imani yenu kwangu na kwa kunichagua. Mimi pamoja na viongozi wenzangu tunaamini kuwa kuchezea demokrasia ni kuvunja amani. Lakini sote tunatambua ninyi wa Tanzania ndio mnaoporwa haki yenu ya kupata mabadiliko na viongozi mnao kupata mabadiliko na viongozi mnaowahitaji. Nitaendelea kwa kuwa pamoja na Watanzania wote kudai haki yenu kwa nguvu zangu zote nikishirikiana na viongozi wenzangu. Tanzania kwa miaka mingi imefahamika kama kisiwa cha amani katika Afrika. Tunashangaa leo utawala wa Kikwete kuona vyombo vya ulinzi na usalama vikitanda kila mahali wakiwa na silaha za kivita mitaani kana kwamba uchaguzi ni vita. Hii ni kuwatisha wananchi ili wakubali kunyang'anywa haki yao. Kunyang'anywa haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wanaowataka. Ninaamini Watanzania hamtakubali hali hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Lowassa. Statement tutaitoa na waheshimiwa waandishi wa habari mtaiona kama ambavyo imesomwa na Mheshimiwa Rais mtarajiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tutaendelea kuwa brief kwa hatua nyingine kama kuna jambo lolote la kuwa brief, na kwa sasa tunaomba itoshe. Tunaendelea na kikao, tumetoka kidogo ili tuendelee kuwasikiliza, tumalizie kikao, na kama kutakuwa kuna mambo mengine yote basi tutaendelea kujuzana au tutaendelea kupokea maswali muda tutakapomaliza kikao. Asante sana Mheshimiwa Rais.